Experience.
Tia aibu wewe. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Ticha Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili.
Unajua kuna kitu wewe unanichanganya sana. Yaani mimi najiuliza, nakaa chini najiuliza, unamsaidia yule mtu ndugu yako, mama yako labda, au labda ni nani yako, alichangia kwenye ukoo wako labda. Sasa kwa nini unafanya wema ambao hauna faida na wewe? Unamsaidia kwa mipango ipi? Unajua usiniletee mimi mambo ya kitoto hayo. Usije ukaniletea masiala ndugu yangu. Mimi nakushauri kama ndugu yako, mimi damu yako, afu familia yako wewe. Na kuchana mimi siwezi kukuambia mtu mwingine, ninatakiwa nikwambie wewe. Alafu unaleta mambo kama hayo, unaleta mambo gani bwana na wewe?
Yaani katika kitu ambacho haukijui, unapomsaidia mtu leo usitegemee kupata fadhila leo leo. Una uwezo wa kumsaidia mtu leo, Mungu akakubariki kupata fadhila zake baadaye, hata kama sio kwa yule.
Wewe nini wewe unalipa baadaye wema kivipi yani? Yaani unalipa wema ili iweje? Yaani wema umetenda leo alafu unalipa baadaye? Hata ndo maisha gani hayo? Wewe ndo unapenda maisha ya kulipwa lipwa wema hapa? Tafuta hela wewe, achana na mambo ya kijinga. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta hela. Umeelewa vizuri? Mimi hii tabia siipendi ndugu yangu. Alafu usije ukijua wanawake ni nyoka baba. Wanawake wanabadilika baba. Yaani unaweza ukamsaidia leo, kwanza unajua wewe familia yake wewe.
Hivi kila siku kwa nini unashindwa kubadilika? Nani aliyekwambia kwamba ukifanya wema leo utashindwa kupata fadhila baadaye hata kwa mtu yeyote? Mungu anaweza akakubariki baadaye, sio mpaka upate majibu leo. Huyu tu.
Achana na wema bwana, mshenzi wewe, mpumbavu nini?
Baba mkwe.
Naam, naam.
Wabarakatu.
Asalamu alaykum, salamu alaykum.
Asalamu alaikum.
Wa salaam.
Unajua tena asante kwa maana mimi sasa hivi hapalaliki usiku kucha, yani hapalaliki.
Karibu sana.
Sasa nikaona mimi nije nimuone tu kwa mke wangu mtarajiwa, kwa maana hadi leo zimebakia siku 5 nifunge ndoa.
Karibu sana. Umefika na hilo pia linawezekana, lakini kimsingi mwanangu ametoka. Ametoka tangia asubuhi na sijajua ameelekea wapi. Lakini nitafanza taratibu, utakuja utamuona.
Maana hapa nilipo nimealika ndugu na jamaa na marafiki zangu wote wanakuja kwenye sherehe ile, na kuna ndogo ndogo tetesi kwamba baba yangu mimi mzazi ataninunulia kiwanja. Kwa hiyo ndio maana nikaona nije ili swala lisije baadaye likaharibika. Itakuwa sikio ni shengo, shangwe, vigelegele, chereko chereko. Hapa sio mchezo juu ya hili swala langu mimi la kumuoa huyu mwanao. Nilichofurahi mimi mkwe, mwanao ulivyomlea katika maadili mazuri, maadili ya dini. Ndio mara yangu ya kwanza.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Halo? Asalamu alaykum. Naam. Unasema?
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu. Walimwengu si
Msokonyole, tunakuomba mara moja.
Hey.
Tuna shida na wewe.
Hiyo.
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu.
Yaani hivi wewe tumia akili bwana wewe. Wewe ni ndugu yangu mimi, utakuja kujuta. Utakuja kuuponza.
Badilika.
Yaani unatamani hiki kipala ni kigonge konzi. Na bahati yako utalala usiku ule utaona kicha moto. Nachemsha maji ya moto na kugonga kwenye hiko kipala. Kinababuka chote kinakuwa kaa uji uji. Mshenzi kabisa wewe. Unasaidia watu wasiokuwa na thamani, watu wasiokujua. Sisi tuulize sisi fata town maza town tupo hapa da. Unasaidia watu utakuja kuuponza wewe, utakuja kupatwa na matatizo, alafu ukakosa mtu wa kukustili, ukakosa mtu wa kukusaidia. Mshenzi kabisa wewe. Mwangalie kwanza, anahangaika. Hivi jamani ameridhika na nini yule?
Amempagawisha ile shepo kama bugununu. Msokonyongo wewe. Unajiita msokonyongo, kumbe msokonyongo.
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri.
Mbona kama simu ya matatizo mkwe?
Kweli tatizo lipo. Tatizo lipo na inasemekana kwamba huyu binti hajulikani ameelekea wapi. Na hivi ninavyokuambia nimepata taarifa kwa mamake mdogo kwamba hata jana hakulala.
Sitaki tuje tunani wabaya. Sitaki tuje tuvunjane heshima. Nimeshalika watu mimi waje katika sherehe hii.
Tulia kwanza. Unaongea na mkwe wako mtarajiwa. Kwa hiyo unapozungumza unatakiwa uchague maneno ya kuzungumza kwamba hapa ninaongea na mkwe wangu. Manake mimi nimependa asionekane huyu mtoto wangu. Na kwa nini nimepokea mali yako? Kwa hiyo unatakiwa uwe na nidhamu katika hilo. Nitafanya utaratibu, ataonekana na utakuja utamuona.
Mkwe, mimi nidhamu itakuwepo kama atampata mwanao ni muoe. Hapo ndio nidhamu itakuwepo. Lakini kama sitomuoa mwanao, mimi nidhamu mimi na wewe itakuwa hakuna, na hivi itakuwa hapo undugu wetu mimi na wewe mkwe utakuwa umeishi hapo hapo.
Kumbuka mwanangu nimemuelewa kinidhamu na katika maadili ya kiimani. Sasa unaponijia kwa sura hiyo unaweza ukakosa mke.
Haijalishi, mimi namtaka mke ni muoe.
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu. Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu. Mangapi nimefanya leo naonekana sina maana, binadamu.
Unanijua nini Msokonyole? Uliponisaidia mpaka sasa baba yako yupo. Mi naona tu ningeondoka tu nikuache usije ukawatenganisha.
Umenisikia sana? Nilikokutoa ni mbali. Nilipokukuta na sasa hivi sio sawa sawa. Umebadilika na uko tofauti. Nilichokuwa nakiomba, usijali wala usifikirie maneno aliyokuwa anaongea pale yule mpumbavu. Mimi na yule ni ndugu, tutabakia kuwa ndugu tu. Alafu kitu ambacho haukijui, yule kuna muda akili zake zinakuwa yes, sometimes zinakuwa no. Yaani akili zake yule ni chenga chenga. Sawa?
Hapana, sitaki mimi kuwa sababu ya nyinyi kutengana. Kama mimi nimeumbiwa tu shida na mateso, acha niendelee kupitia.
Naomba unisikilize Sada. Mimi nilikokutoa ni mbali. Na kuomba usiweze kumsikiliza yule kwa sababu kama nilivyokuambia akili zake ni zinaingia na kutoka. Achana naye, nisikilize mimi.
Kwa unaona ni sawa wewe na ndugu yako kutengana?
Mimi nimeamua kukusaidia wewe. Hivi hali yako nilipokutoa na sasa hivi ni sawa?
Hapana.
Basi usijali hivyo vitu, kuwa free, kuwa na amani. Moyo wako uwe na amani tu. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuwa na amani, eh? Twende ukapike, maisha mengine yaendelee. Kuwa na amani.
Sawa.
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu. Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu.
Unaingia na viatu mpaka kwenye mkeka. Huoni kama unaleta dharau mzee? Chezesha hivi. Hivi viatu vya maomboi.
Sasa umboi gani huo? Unajua unaleta mambo ya kitoto sana na wewe bwana. Umezidi bwana. Leo tunakula chakula cha msaada leo.
Hichi chakula unasema cha msaada? Si unaona mtu katoka kupika sasa hivi unasema cha msaada vipi?
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu.
Maisha yako wewe kila siku haubadiliki, si kwa nini?
Sasa ndo nini hiki chakula? Hapa kuna chakula kweli hapa? Mbona chakula michumvi kibao kama tunakula ngulu? Hebu hiki ni chakula kwa kweli? Watu tunafanyana vitu vya ajabu. Kama ulikuwa hutaki kupika ungesema basi. Tungejua sisi tunafanyaje kuliko unajifanya unajua sana kupika alafu unatupikia unatia michumvi kibao.
Hiki chakula kina chumvi hiki?
Ulikuwa hutaki kupika, kwa nini usingesema mama yangu? Mimi ningeingia hata jikoni. Kuliko tunalishana vitu ambavyo havieleweki. Unakula vitu ambavyo hata havieleweki. Yaani natia mdomoni naona kabisa ni vitu ambavyo vimekaa ovese ovese kabisa. Mimi mwenzako najua kupika wewe na najua kupika na sianza kujua kupika jana au juzi. Lakini sio kwa chakula hiki. Kwanza chakula chenyewe ni maboko. Maboko haya yani kachukua tu kaweka ovyo ovyo tu anakuja kutupikia hapa. Oya, usituone sisi kama ni watu wa shamba ujue. Si tuko hapa da kitambo mwanangu. Utupikie chakula cha kipuuzi kama hiki hapo alafu unaleta hapa. Huyu mwanamke ana nini bwana?
Unasema chakula kina chumvi. Hiki chakula kina chumvi gani? Mbona kimebalansiwa sawa tu?
Ah, kwa hiyo sasa nataka kumaanisha kwamba mimi punguani.
Hivi kwa nini maisha yako kila siku haubadiliki?
Sikilize wewe bwana. Kama wewe ndio umetiwa limbwata na umelogwa, sio mimi. Hii namba nyingine. Kwanza hapa uchawi wenyewe unadunda. Unaenda huko. Huyu hajui kupika na ndio maana maisha yake ya tabu, anadangadanga, anahangaika huyu, anatangatanga, atatanga sana mpaka maisha yake huyu.
Mangapi nimefanya leo naonekana sina maana. Binadamu hawa walimwengu wana nini? Minalia naumia, walimwengu. Leo
Angalia miguu yake inapokimbia kimbia, miguu ina mateke kabisa. Miguu ina mateke kama bata, utasema mwanamke yule. Yule mwanamke anakupa nini wewe? Hebu niambie yule mwanamke anakupa nini? Mbona tafanani na wewe? Utuletee nuksi kwenye ukoo baba. Unakuja kumsaidia mwanamke ambaye haeleweki bwana. Usiujinga huu.
Yaani maisha yako utakuja kupata tabu sana wewe. Kwa sababu chakula kiko sawa, unasema kina chumvi.
Kwa hiyo nitaka nikiona kitu nisiseme, nikae tu kimya. Kwa sababu gani? Hiki chakula ukimpa hata mbwa hiki hawezi kula. Chakula hawezi kula mbwa, mimi nakwambia wewe. Na hata hapa kilipo na kitoa na kitupa huko jajalani. Mshenzi kabisa huyu mwanamke anakuja anatulishalisha maboko hapa. Nafikiri sisi ni watu wa Tanga nini? Wewe vipi babu?
Unapika chakula kizuri huwezi kumwambia
Chakula gani amepika baba? Wewe umelogwa wewe. Nakwambia wewe mkipala umelogwa wewe.
walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu.
Ndio maana unanyoa vipala kila siku, akili ndio inapoishia huko. Huna hata akili moja. Mshenzi wewe. Chakula gani sasa hiki unasema ni chakula hiki? Chakula gani hiki?
Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu.
Si uchumbo huu kabisa huu.
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu. Mangapi nimefanya leo naonekana sina maana.
wewe Sada. Sada.
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu.
Unakwenda wapi? Hivi unakwenda wapi?
Hata ukifanya
Nimesema nimechoka. Tena nimechoka kuishi na wewe mjomba wako.
Na hichi kipindi chote hichi unashindwa kumzoea tu.
Mimi siwezi. Kila siku mimi tu, kila siku mimi. Wewe ungeweza kuvumilia.
Na nimeshakwambia kwamba huyu akili zake kuna muda zinaingia, kuna muda zinatoka. Sometimes yes, sometimes no.
Hapana, nimesema siwezi, tena siwezi kumvumilia. Mjomba wako havumiliki. Juzi tu hapo tumetoka kusoma kesi, amesema kwamba nisiondoke nimvumilie. Leo tena chakula kile kilikuwa kina chumvi kile mpaka ananisema ni leo tena. Kama huyo.
Naomba umzoee. Alafu turudi nyumbani, maisha mengine yaendelee. Hivi unatarajia kunikosa mimi, si ndio?
Bwana nikapambane na maisha yangu mwenyewe. Nimezaliwa na shida na nitaishi kwenye shida, nishazoea shida. Kuliko kukaa na wewe mjomba wako hapa. Tena nimechoka kumvumilia mjomba wako.
Okay, sawa.
Kama unaondoka, nenda.
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu.
Maisha mengine yaendelee. Achana naye. Iwe ni kama mpumbavu tu.
Hata ukifanya wema watalipa ubaya, ila kwangu mimi ni maumivu.
Unaelewa?
Walimwengu si wabaya sana, si wazuri sana, ila maumivu. Hata